Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Marwa Maigwa amesema tukio hilo lilitokea katika daraja la Matalawe manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, wakati wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliokuwa wanatoka kwenye mkutano wa mgombea ubunge wa jimbo la Songea mjini na kukutana na lori lililobeba mzigo wa mahindi, ambapo dereva lori hilo alishindwa kubadili gia na kusababisha lori hilo kuanguka. Hivyo amewataka wafuasi wa vyama vya siasa kuwa makini wanapokuwa barabarani.
Wakati tukio hilo linatokea ni kipindi wafuasi wa CHADEMA wanatoka kwenye mkutano baada ya kumalizika wanarudi. Sasa ile njia kwa sababu ni nyembamba, alivyoona kundi kubwa la watu akashindwa kubadilisha gia, matokeo yake ile gari ikamshinda ikaanguka, na dereva alikimbia. Tunaendelea kumtafuta kutokana na tukio hilo. Kwa hiyo hakuna uharibifu wa kwa maana kwamba hakuna majeruhi, lakini pia dereva yule tutamfikisha mahakamani kwa sababu ya uzembe ambao umesababisha hiyo ajali kutokea. Mimi nitoe rai au shauri, wananchi wachukue tahadhari, kwa sababu wakati wanapokuwa narudi kwenye mikutano au mikusanyiko, ni vizuri kuangalia matumizi ya watu wengine wa usalama barabarani, kwa sababu huwezi kumwamini dereva moja kwa moja. Sasa ule wingi wa watu uliotokea ukamfanya yule dereva panic. Kwa hiyo ni kuchukua tahadhari wanapokuwa narudi, hasa wanapokuwa wanatumia vyombo vya moto.
Kwa upande wake, Aden Mayala ambaye ni mgombea ubunge jimbo la Songea mjini kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ameviomba vyombo vya ulinzi na usalama kuwasaidia kuonyesha uelekeo pale wafuasi wa vyama vya siasa wanapokuwa wengi katika maandamano.
Kwanza hali ya mkutano ilikuwa nzuri, lakini baada ya kumaliza mkutano tukiwa tunatembea tunarudi nyumbani, tulikutana na sintofahamu maeneo ya daraja la kuvuka kwenda Matalawe. Kuna lori ilikuwa imetoka huko upande wa Matalawe, ilikuwa spidi sana, na kwa kweli ilivamia msafara wetu, na ile gari inaonekana ilimshinda dereva, kwa hiyo ikaanguka, ikaenda juu, alafu baadaye ikarudi ikaja ikaanguka. Kwa hiyo hilo jambo kwa kweli halikuwa zuri sana kwa upande wetu. Vyombo vya ulinzi na usalama tunaomba pale watu wanapokuwa wengi, labda kwenye barabara au kwenye njia fulani wakiwa wanazitumia, tunaomba watusaidie pia kuallocate maandamano nani, kuallocate njia wanayoipitia ili walau kidogo pawe na hali ya usalama.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Endenda, EA.